Pesa kwa club, msichana ya kanisa hapana wezana na Salasya. Yeye apate tu msichana huko kwa klabu, basi maisha itaendelea vizuri. Abandu banje ba Butsotso South mulembe, abandu ba Lurambi mulembe, nisie Khamala na niko hapa, Your Excellency the Deputy Governor, pia tukiwa na administration kutoka national government. Mheshimiwa Gildon, naomba msamaha kidogo. Tulianza matanga ya mwalimu pale Buchira, tukaenda kule Rosterman na Mheshimiwa Ikunza. Nimekuwa na waheshimiwa MCAs kule kwa Matiho tukizika baba yake. Mnajua yule kijana mwepesi ambaye pia ni mwana ODM, ni msaidizi wetu. Kwa hivyo hapa nyuma niko na Mheshimiwa Lubega ananifuata tu hapa kwa karibu, kina Ruth, kina Boniface, nimekuwa na hiyo timu yote. Kwa hivyo kufika kwetu kuchelewa ni kwa sababu ya hali tulikuwa nayo, but tunawapenda na mimi nimeona nije hapa nisherekee mwana wefu shenyu ne shenyu skola chema na bibi balamberi. Asante. So nichukue dakika moja niseme asante ndugu yangu Gildon kufanya heshima kubwa. Ni wengi ambao wanapata nafasi kama hii na wanapotea. Hata mimi wananchi waliponipa nafasi niliita wananchi last time, nikaweka kitu kikubwa hapo shughuli, wananchi wakashukuru. And it's very important to be thankful, to be grateful, kwa sababu kiti ambayo tumepewa sio yetu, ni kiti ya wananchi, na unashukuru kwa njia mingi. Na mimi natambua hata ofisi ya chama kuanzia Butsotso South, Mzee Rajabu ako pale, tunamtambua na ofisi yake, kina ndugu Songa katika sub county yote tunawatambua. Hapa Bukura najua muko sawa, kwa sababu kijana huyu ni mchapakazi, na mimi nimemwambia atembee na mimi tukiangalia mambo ya kesho, kwa sababu ya kesho Mungu ndiye anajua. Tutende yaliyo mema kwa wananchi, naye nikimshika mkono tukizunguka humuhumu, kwa sababu mambo ya kesho Mungu ndiye anajua. Huwezi kuyatangaza sana, but he's a good young man. Anaonyesha ujeshi ndani ya county assembly. Amepewa kamati ya budget ambayo ataitumia kugawa rasilimali na akikumbuka kutupa tupa nyuma kidogo. Deputy Governor akiwa hapa, najua hospitali ya Bukura tulikuwa tumeongea na Governor Oparanya kwamba ipate an upgrade
Okay. Songeka ambie shio sio.
Mimi hata simjui, hata anijui.
na alikuwa amekubali. So what we all need
Ita sabu because sasa yeye ndio host.
Ama wewe wewe anakujua.
is just to finalize yenye ilikuwa imewekwa na mtangulizi wenu,
Record simu. Record.
Wewe anakushikia.
kwa sababu mtu kutoka Isango
Na record.
Mimi anijui, mimi hata sijai namuonanga tu kwa mitandao.
anaenda Kakamega, that's a long journey.
Yaani nitaka kumwambia aongee, lazima yeye ndio host.
Upgrade the hospital, iko na shamba, iko na mijengo,
Na unajua
Ataongea.
and the population is there.
tujarekodi. Hapana.
And hii hospitali
Ataongea.
Sababu ndio anamaliza.
sio tu ya watu wa Butsotso peke yao, Abamarama baletsano,
Sababu ndio wa mwisho.
Tunaweza tu muomba viatu.
Abahisa baletsano, Abetaho baletsano.
Nikampiga tu
So kwa county tukipata hiyo tutashukuru, na hiyo mimi sitaki kuingilia kazi yao, hiyo ni mambo yao ambayo wataongea, watakubaliana.
Wakimaliza watu wanambebanga wanaenda.
Mimi hapa tunapigana na mambo ya CDF, turudishe na ngafu ya mama county. Yule mtu ambaye anasema ya kwamba CDF ni mbaya, yeye hajui mambo ya huku nyumbani, hajui mtoto wa maskini anapewa basari, hajui ya kwamba hapa kilimo nimejenga dobe, nimejenga dining, Kilimo Girls, abana balira kubunyasi, abana babatajiri basoma ano ta, basoma school ya private yale kwa bakhongo bali Nairobi balomba sheria. They must understand there is a common person ambaye hana pesa mingi, na hii pesa ya CDF ndio inayosaidia. Walimu, tumetetea mambo yenu kuhakikisha mambo ya delocolization hakuna. Mwalimu aende transfer kwa njia ya kawaida kama amejipanga. Mtu unaoa bibi ambaye angali mchanga, unampeleka Busia na wewe unapelekwa Mount Elgon na bado unataka joto ya huyo bibi. Hiyo inawezekana? At 58 years you are going to Busia on transfer, wikujenja kumaluka wenyene inyuma bushindu bukhulirayo. That cannot work. Lazima tuweze kuweka muundo msingi mzuri kwa mashule zetu. Otherwise, shindegere khutsia makhuwa manji ta, abandu bange ndabayanza, na tumekuja siku ni ya Gildon.
Tumsherekee. Mwayanza Mwami Savula, mwayanza mama.